Hii ni sehemu ya 6 ya simulizi inaitwa Penzi Lililopotea msimu wa 3. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeishia ilikuwa ni pale ambapo Bosco alikuwa amerudisha kumbukumbu zake zote juu ya Jeff pamoja na juu ya mpenzi wake Fatuma ambaye huyu ni Malkia Sierra. Na sasa alikuwa amembeba Malkia Sierra na tukiwa hatujui kabisa alikuwa anataka kuelekea naye wapi. Kilichoendelea tuko nacho hapa katika sehemu hii ya 6. Kila mmoja alikuwa anamtazama Bosco wakati wanasubiria kuona atafanya kitu gani mara baada ya kutoka ndani na Malkia Sierra ambaye hali yake kimsingi ilikuwa ni mbaya sana. Huyu bwana naona anataka kuondoka na Malkia. Kwa sasa hakikisha kikosi kinakuwa imara na uhakikishe kwamba haondoki naye kabisa. Mzee Chombo alimgeukia askari mmoja aliyekuwa kando yake. Maneno hayo aliyazungumza kwa sauti ya kunong'ona. Alikuwa anampatia tahadhari ya kuhakikisha kwamba Bosco haondoki ndani ya himaya hiyo akiwa na huyo malkia wao. Sawa, kuna shida kabisa mzee, aliitikia vile askari huyo, na mara moja akajiongea kumpatia taarifa askari mwingine. Huyo aliyeambiwa naye akasogelea mwenzake kumpatia taarifa hiyo hiyo. Hivyo ndivyo askari hao walikuwa wanapeana taarifa kwa mbinu za aina yake, mpaka wote waliweza kujua ni kitu gani ambacho alikuwa anataka kufanya dhidi ya Bosco. Mbona kama kuna kitu ambacho anataka kufanya? Ina maana kwamba kumbukumbu zake zitakuwa zimesharejea rasmi ama? Na je, utafanikiwa mpango wako kweli? Nzela alikuwa anaingiwa na hofu katika moyo wake. Alimgeukia Jeff na kisha kumwambia maneno hayo, na hasa alikuwa anahitaji kujua kama Jeff atafanikiwa mpango wake wa kutoweka na Malkia Sierra kurejea Dar es Salaam. Lakini Jeff hakujibu kitu, alinyamaza kimya tu kwa sekunde chache. Muda mfupi mbeleni akazungumza. Hawezi kuondoka na hisia yoyote ile. Nitampiga, nitamkatakata vipande vipande, na mwisho wa siku mimi ndiye nitakayegeuka kidedea. Nitarudi na Fatuma Dar es Salaam. Utaweza? Alikuwa anauliza pale swali Nzera. Jeff alimtazama kwa jicho la hasira na ghadhabu kubwa ndani yake na kisha alimjibu. Mimi niko na mikono miwili pamoja na miguu miwili pia. Hata yeye pia ako na mikono miwili pamoja na miguu miwili. Kwa hivyo sio chochote kile. Atabaki kuwa mteja kwangu tu daima. Ndiyo lazima Fatuma awe wa kwangu na sio wake. Na mbona kama anaonekana kuwa na mbavu sana? Nzela alikuwa anaongeza kuzungumza vile. Nyamaza basi mpumbavu wewe. Alikuwa anajibu vile kwa sauti iliyokuwa na jazba Jeff na kupelekea watu wote kugeukia kule ambako alikuwepo. Hata Bosco aliwatazama, lakini punde si punde alitembea hatua za polepole kuelekea kunako msitu mdogo ulio karibu na ngome ile. Lakini kabla hata hajaukaribia akajikuta yuko chini ya ulinzi mkali. Alikuwa amezungukwa na jopo la askari wa himaya hiyo ambao walikuwa wanaongozwa na Malkia Sierra. Ndipo sasa akamshusha chini Malkia Sierra kwa ajili ya kukabiliana nao, na huku lengo lake ilikuwa ni kuhakikisha kwamba anaondoka na kipenzi chake Malkia Sierra. Ilikuwa ni pata shika nguo kuchanika. Sokomoko la aina yake lilichukua nafasi mahali pale. Bosco hakuwa mnyonge kabisa. Alipambana na askari wale wote bila kujali wingi wao, nao walikuwa wanapigika kweli kweli. Abadani hakukuwa na dalili yoyote iliyokuwa na ashiria kwamba askari wale wataweza kufua dafu na kumdhibiti Bosco. Wote walikuwa wanaonekana kwamba walikuwa sio lolote kwa Bosco. Jibaba lilikuwa na mwili jumba na mwili wa miraba minne. Ng'ombe wanasema kwamba hazeeki maini. Yani licha kwamba Bosco nywele zake nyingi zilikuwa chakavu ambazo zilikuwa zimeota shagala bagara na zilikuwa zimetapakaliwa na mvi, ishara kwamba umri ulikuwa umesogea kidogo, lakini hiyo haikuwa ni sababu ya yeye kushindwa kabisa kupambana. Jitu la mtumba Bosco liliwachakaza kwelikweli askari hao kana kwamba alikuwa anapigana na watu wasiojiweza kabisa. Pambano lilikuwa limepamba moto. Zilimchukua takribani dakika kama 15 peke yake kuwasambaratisha askari hao wote ambao hawakujua kabisa kwamba huyo mtu anayepambana naye ndiye ambaye alikuwa anastahili kuwa chifu wao, kwa sababu ndiye kipenzi cha malkia wao mpendwa. Mara baada Bosco kumaliza shughuli pevu, alimbeba malkia kwa ajili ya kuendelea tu na safari yake. Lakini kabla hata hajapiga hatua tatu, ghafla akawekewa panga shingoni.
Na sauti iliyokuwa na mamlaka ikagota ngoma za masikio yake, ikamtaka mshushe chini Malkia Sierra. Ilikuwa ni sauti ya Jeff. Jamaa aliamua kuingilia kati kufanya zuio la Bosco kuondoka na Malkia Sierra mara baada ya kuona kwamba askari wale wa himaya hiyo wote walikuwa wameshindwa kufanya kazi hiyo. Narudia tena kusema kwamba mshushe chini huyo mwanamke haraka. Alikuwa anaongeza kuzungumza vile tena Jeff kwa sauti ya kujiamini. Bosco alisikia vizuri kile ambacho Jeff alikuwa anazungumza, isipokuwa alikuwa anashindwa kabisa jinsi ya kumjibu kwa sababu mdomo wake ulikuwa ni mzito kutamka neno lolote lile. Lakini kile ambacho alifanya ilikuwa ni kutekeleza amri kwa lengo moja tu, ambalo nalo ni kupambana naye Bwana Jeff kama ambavyo alikuwa amepambana na wale askari ambao walikuwa wanaonekana chini wakigusa sehemu ambazo walikuwa wamejeruhiwa katika miili yao. Mara tu Bosco alipomshusha chini Malkia Sierra, sasa akamgeukia Jeff. Uso wake ulikuwa umekunja ndita, hasira zisizo na mfano zilikuwa zimemjaa kiasi cha kupelekea kutetemeka. Ikiwa muda ule ule pia Jeff alitupa kando silaha yake ambayo alikuwa ameshika. Dhumuni lake ilikuwa ni kupigana na Bosco mkono kwa mkono ili kusudi kuhakikisha aondoke na Malkia Sierra, kwa sababu nia yake Bwana Jeff ilikuwa ni kurejea nyumbani na mwanamke huyo, na huku akiamini kabisa kwamba penzi lake lililokuwa limepotea miaka ile linaweza kurejea tena upya. Hakujali kabisa umri ambao alikuwa nao kwa wakati huo, isipokuwa kile ambacho alikuwa anafikiria yeye zaidi ilikuwa ni upendo wake juu ya mwanamke huyo. Alikuwa anampenda kutokea moyoni kabisa, na alikuwa anajiapiza kabisa kwamba bado ataendelea kumpenda milele yote. Kwa hivyo sasa alikuwa tayari kabisa kupigania hisia za moyo wake kwa kutoruhusu Bosco aendelee kummiliki Malkia Sierra. Lakini wakati hayo yote yakijiri huko kwenye ngome ya Malkia Sierra, tukielekea sasa upande wa pili katika msitu wa Barungu, bado mambo yalikuwa sio mambo kati ya kijana Joshi pamoja na kina Koba. Pambano lilikuwa linazidi kushika hatamu kwa namna ambavyo wawili wale walivyokuwa wanapigana iliweza kupelekea watu wale wafupi kubaki walikuwa na shangaa tu jinsi ambavyo vidume viwili vilivyokuwa vinatoana jasho. Kamwe hawakuwa na ile jeuri ya kuingia ndani zaidi ya msitu kufanya mauaji kwa viumbe wengine kama ambavyo walikuwa wamekubaliana, isipokuwa walitulia kutazama tu pambano hilo, kwa sababu kitendo cha Koba kukatwa mkono wake, ili hali wazee wa kijiji walikuwa wamewaaminisha kwamba dawa waliokuwa wamejipaka itaepusha mambo kama hayo, ili wafanya waogope kwelikweli kusogea mbele zaidi, wakihofia kushambuliwa na wanyama wakali. Kwa sasa kile ambacho alikuwa anangojea kuona ilikuwa ni hitimisho la pambano hilo kati ya Joshi pamoja na kiongozi wao Bwana Koba. Wawili hawa walipambana vya kutosha kabisa na kila mtu alikuwa anaonyesha uwezo wake binafsi, lakini mwisho wa yote Joshi akarejea kwenye hali yake ya ukakamavu. Lilikuwa ni jambo tata ambalo lilimfanya kumpiga Koba kama mtoto mdogo. Alimpiga jinsi vile ambavyo alikuwa anajisikia. Ndipo sasa hapo hofu ilizidi kuwajaa wale watu wafupi. Wote kwa pamoja wakarejea nyuma sambamba na kukubaliana kurejea ndani ya ngome yao kujipanga upya kwa mara nyingine tena, na huku nadhiri yao ilikuwa inaendelea kusalia pale pale kwamba lazima Joshi afe kama vile ambavyo alikuwa amewamaliza askari wenzao pia. Hicho kilikuwa ni kisasi kwa mwanaume huyo. Lakini kabla hawajaanza kutekeleza mpango wao, mara ghafla nyuma yao alitoa yule ndege mkubwa wa kutisha. Basi kwa kutumia mbawa zake aliwakusanya pamoja na kisha kuwarusha, ambapo kila mmoja alitoa kivyake. Wapo waliokwenda kuangukia kwenye matawi ya miti, hao walikufa moja kwa moja kwa sababu walichomwa na michongoma. Lakini pia wapo waliokwenda kuangukia moja kwa moja kwenye ardhi ya msitu huo, hao nao walipoteza maisha. Zaidi waligeuzwa kitoweo cha wanyama aina ya fisi. Vile vile kuna askari wengine walidondokea kwenye mto ule mkubwa uliozunguka msitu wa Barungu, na walipasuka vichwa pindi walipogonga miamba ya mto ule uliokuwa na maporomoko makubwa. Sasa alikuwa amebakia Bwana Koba mwenyewe ndani ya msitu ule, ambapo naye alikuwa kwenye wakati mgumu kweli kweli wa kupokea kipigo cha mbwa mkoko kutoka kwa kijana Joshi. Mara baada ya kijana Joshi kuhakikisha kwamba Koba hajiwezi tena, yuko hoi, alimburuza mpaka pale ambapo alikuwa amesimama yule ndege mkubwa ambaye naye alikuwa ameshamaliza kazi muda mfupi uliopita. Alipomkaribia alimdandia, akampandisha na Koba kwenye mbawa za ndege huyo na kisha akamwamrisha ndege huyo aruke. Alifanya hivyo na safari hiyo ilikuwa ni kwenda kuutupa mwili wa Koba kunako mto ule uliozunguka msitu wa Barungu. Kunako kina kirefu kabisa cha maji alimtupa Mr. Koba na kisha kutoweka zake akiwa na ndege wake. Sasa Joshi alikuwa anarudi pangoni mara baada ya kumaliza shughuli pevu. Nje ya pango alimkuta Hajirati alikuwa ameketi kwenye jiwe kubwa, na huku wanyama mwitu alikuwa anamtazama sambamba na baadhi ya wadudu pia walikuwa wanamtambaa bila kumdhuru.
Walikuwa wanajua fika kabisa kwamba huyo mwanamke yuko hapa kwa mamlaka ya nani. Hajirati naye alikuwa anawapatia ushirikiano baadhi ya wadudu akiwakamata na kuwatazama vizuri. Hasa alikuwa anavutiwa na vipepeo. Kulikuwa kuna kila aina ya vipepeo ambao hao walionekana kutamalaki huku na kule. Wadudu hao walivutiwa sana na uwepo wa mwanamke huyo ndani ya himaya yao ya kujidai. Jambo hilo sasa likamfanya Josh kufurahia ushirikiano ule. Aliamini fika kabisa kwamba mwanamke huyo kamwe hatoyajutia kabisa maisha ya msitu ule, kwa sababu alikuwa ameonyesha kuwa mtu mwenye tabasamu. Hivyo basi jambo pekee ambalo Josh aliona kwamba lifuate kutekelezwa lilikuwa ni kuhusu Beatrice. Hima aliketi kando ya Hajrat, akapiga mluzi na kumuita ndege wake Songo. Na punde si punde kweli kabisa ndege huyu alitia wito, ambapo kwa mbwembwe ya aina yake aliwazunguka wawili wale na kisha alitoa kwenye bega la bwana Josh, na yakamshika na huku alikuwa na tabasamu, na mara moja akaanza kuzitazama mboni za macho yake. Wakati huo Hajrat alikuwa anaishia kumwangalia tu, hata asijue jamaa alikuwa anachunguza kitu gani kwenye macho ya ndege yule. Zoezi hilo lilipomalizika akamwachia Songo, akaondoka zake moja kwa moja kutua kwenye tawi la mti ambao ulikuwa kando na mlango wa pango lile la mfalme wake. Ulikuwa unatazama kitu gani kwenye macho ya yule ndege? Mwishowe Hajrat uvumilivu ulimshinda, akaamua kuuliza pale swali juu ya ndege wale wa kuitwa Songo. Josh alitabasamu kwanza, lakini kabla hajajibu swali lake, upande wa pili sasa kwenye ule mtu ambao Josh alikuwa amekwenda kumtupa Mr. Koba, askari kutokea kwenye himaya ya Lundu walikuwa wanafanya shughuli za uvuvi kando ya mto ule. Nao pia walikuwa wanajiuliza maswali bila kupata majibu juu ya ule mwili ambao walikuwa wameuona ulikuwa umekwama kwenye moja kati ya mti mkubwa walioangukia mtoni. Walikuwa ni wavuvi wawili. Zaidi waligundua kwamba yule mtu alikuwa amevaa nguo za kiaskari, japokuwa hawakujua kabisa ni askari kutokea katika himaya gani. Walishauriana kufuata ule mwili ama kuachana nao, lakini sasa baadaye wakahisi huenda ulikuwa ni mwili wa askari mwenzao, hasa Sonko, askari ambaye alikuwa safari siku nyingi sana kwenda kumtafuta mwana wa Chifu Gato. Ndipo sasa walipoamua kusogelea kufuata karibu zaidi. Walipofikisha nchi kavu waligundua kwamba sio Sonko, lakini alikuwa ni mtu mwenye chembechembe za kufanana kabisa na chifu wao Chifu Gato, na isiyo mwingine bali alikuwa ni Koba macho ya paka. Huenda atakuwa ni huyo ambaye Chifu Gato alimtuma Sonko akamtafute. Mmoja kati ya wale askari alizungumza pale huku alikuwa anamkandamiza tumboni Koba, na kinywa chake kilitapika maji kwa wingi. Mwisho wa siku alimbeba na kisha kuingia naye katika himaya ya Lundu. Safari ya kwanza kabisa ilikuwa ni kwenda kumwona Chifu Gato, na Chifu Gato alipomuona Mr. Koba alikubali kabisa kwamba ndiye damu yake ambayo alikuwa anatamani irejee tena huku Lundu kukalia kiti chake, na huku tumaini lake kubwa akapambana na Joshi, mtu ambaye huyo alikuwa ametabiriwa kwamba atakuja kuwa mtawala katika himaya zote za misitu hii. Basi mzee Gato kwa furaha akajikuta alikuwa anadondosha machozi. Wakati huu alikuwa anazungumza maneno chungu mzima ya kijasiri ambayo kijana wake atatakiwa kuyafuata. Lakini pia mbali na hayo, Chifu Gato alipewa amri kwamba Mr. Koba apepewe haraka sana iwezekanavyo ili kusudi azinduke ampatie dawa aina ya machozi ya simba, dawa ambayo itambadilisha baadhi ya vitu katika mwili wake. Na kubwa zaidi ambalo Chifu Gato alikuwa anahitaji ilikuwa ni kujua ni nani ambaye alikuwa amemtia ulemavu kijana wake. Kwa sasa aliapa kula na hisani moja pindi atakapotajiwa muhusika. Lakini pia mbali na mzee Gato kula kiapo cha kumuua mtu ambaye alikuwa amehusika kumkata mkono kijana wake, lakini kwa furaha kubwa aliyokuwa nayo kumwona mtoto wake yuko ndani ya maya yake, alitoa amri mara moja sherehe ndogo ya kusherehekea ujio wa mtoto wake ifanyike. Kwa amri sauti yake ya mamlaka ndani yake, Gato akaagiza kila mkazi wa hapa Lundu anayejijua kwamba ni mfugaji basi anapaswa kuleta wanyama wawili kwa ajili ya kunogesha sherehe hiyo. Lakini pia wakatakiwa wapiga ngoma na wachezaji pia wa ngoma. Vile vile michezo ya kiasili hapa na pale nayo ikaamriwa kuwepo. Na sasa mbiu ikapulizwa, taarifa ikatolewa kwa amri na sio ombi. Taarifa hiyo ikaeleza kwamba kesho mapema asubuhi kutakuwa na sherehe katika malango ya Chifu Gato. Kwa hivyo sasa kila mkazi anayejijua kwamba ni mfugaji, jukumu lake itakuwa ni kufanya kile ambacho Gato alikuwa anahitaji. Wote walisikia vizuri kabisa maagizo hayo, lakini kubwa zaidi ni kuhusu mwana wa Gato kupatikana. Waliokuwa wanamjua walijawa na hamu kubwa kweli kweli ya kutaka kumuona kama ndio yeye kweli.
Ama Chifu Gatu alikuwa amedanganywa tu na macho ya uzee wake. Lakini pia mbali na hilo la kutaka kumwona mtoto huyo, vile vile wananchi walikuwa wanajiuliza ni lini watakuwa huru, ni lini wataanza kuishi maisha ya kawaida bila utumwa, kwa sababu ni wazi kabisa kwamba ujio wa mtoto huyu utapelekea kuanzia pale ambapo baba yake alikuwa ameishia. Kwa sasa kikombe cha mateso ataendelea kukitumikia bila kujua ni lini mwisho wa mateso hayo. Na wakati sauti ya mbio ikigonga ngoma za masikio ya wakazi wa hapa Lundu, huku upande wa pili nako sasa kulikuwa na sekeseke kubwa kati ya Bosco pamoja na Jeff. Wawili hawa walipigana na kisha walipigana tena. Kila mtu alikuwa anaonyesha juhudi katika nafasi yake. Abadani hakuna hata mmoja ambaye alikuwa anaonyesha unyonge hata kidogo. Jeff maisha ya jela yalimfanya awe mkakamavu ili kusudi kuepuka uonevu hapa na pale kutoka kwa wafungwa wenzake. Lakini hata hivyo, kabla ya hukumu alikuwa anafanya kazi za kupora kwa kutumia silaha. Kwa hivyo sasa ilikuwa ni sababu mojawapo iliyomfanya kuwa mkakamavu na mwenye ujuzi wa kupigana. Hata Bosco pia, shuruba ngumu ambazo alikuwa amepitia zilimjenga kuwa kidume mwenye uwezo wa kustahimili kila aina ya changamoto. Umbo lake kubwa pamoja na nguvu nyingi ambazo alikuwa amebarikiwa ilikuwa ni chachu ya kumudu pambano na mtu yoyote ule. Rejea miaka kadhaa nyuma alipopigana na Chifu Zuma, lakini pia rejea alipowapiga askari wa Malkia Sierra. Hivyo sasa kukabiliana na mtu mmoja tu ambaye ni Jeff, zoezi hilo alikuwa anaona wazi kabisa kwamba lilikuwa ni dogo sana, na ndio maana hakuona haja ya kumhofia, kwa sababu lengo lake lilikuwa ni kuondoka na Malkia Sierra, kipenzi cha moyo wake. Kwa hivyo sasa alikuwa anajua wazi kabisa kwamba ili kusudi lengo lake lipate kutimia, basi hana budi kabisa kupambana na watu wote waliokuwa ni kikwazo mbele yake. Wakati pambano hilo kati ya Bosco pamoja na Jeff linazidi kuendelea, wakazi wa himaya hiyo walionekana kusimama kando wakiwa wanashuhudia. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anathubutu kumsogelea Sierra pale chini ambapo alikuwa ameshushwa na mwamba Bosco, isipokuwa kile ambacho alikuwa anasubiria ni kwamba Jeff amshinde Bosco ndipo amchukue Malkia Sierra na kumrejesha ndani. Ama ikitokea kwamba Bosco alikuwa ameshinda, basi watakuwa hawana jinsi kabisa ya kufanya, watamwacha tu aondoke naye kwa sababu ubavu wa kumdhibiti hawatakuwa nao tena. Lakini wakati pambano limepamba moto, ghafla bwana Bosco alichomwa mshale wa mkononi. Mshale ule ulipitiliza mpaka upande wa pili ambapo ilimfanya ashindwe kabisa kuendelea kupigana. Hiyo ndiyo ilikuwa ni nafasi adimu na ya pekee ambayo ilipelekea Jeff kumpika kadri vile ambavyo alikuwa anajisikia. Lengo lake halikuwa ni kumuua, bali kile ambacho alikuwa anataka ni kumwachia alama kwenye mwili wake, ili kusudi pindi atakapoiona basi akilini mwake imjie sura yake. Vile vile lengo jingine ambalo Jeff lilimfanya asichukue maamuzi ya kumuua Bosco ilikuwa ni kwa sababu alikuwa anataka siku ya kuondoka na Fatuma basi aondoke naye huku jamaa akiwa anashuhudia. Inatosha sasa. Kwa ile ambalo umefanya inatosha, mwache kwa sasa tafadhali. Mzee Chombo aliingilia kati ya ugomvi ule. Alikuwa anamuasa Jeff asiendelee kumpiga zaidi Bosco, na Jeff alitii jambo hilo na huku alikuwa anaonyesha kuwa na wingi wa hasira, ilhali mwili mzima ulikuwa unaonekana kutapakaa damu. Namjua vizuri kabisa huyo mjinga huyo. Hata yeye ananijua vizuri kabisa mimi ni nani. Nitakuua mimi bwege mkubwa wewe. Unajifanya wewe ndiye mwenye nguvu kuliko wote hapa eh? Sasa nakwambia wazi kabisa kwamba ipo siku yako tu, mjinga mkubwa wewe. Alikuwa anafoka vile Jeff. Maneno hayo alikuwa anamtupia Bosco ambaye huyu muda huu alikuwa chini hajiwezi. Alikuwa amepigika vibaya mno. Alikuwa anahisi viungo vyake vya mwili wake vilikuwa vinaishiwa nguvu. Kila ambapo alikuwa anajaribu kusimama alikuwa anaanguka tena chini. Mwamba alikuwa anatia huruma kweli kweli. Alidiriki hata kuangua kilio cha ukiutu uzima, na huku macho yake alikuwa anashuhudia namna mpenzi wake Malkia Sierra alikuwa anabebwa na kisha kurejeshwa tena ndani, ili hali adui yake nambari moja kabisa Bwana Jeff naye alikuwa anaonekana pembeni akiwa anamtazama kwa macho ya ghadhabu. Alikuwa anashindwa kabisa kujua afanye kitu gani Bosco. Uwezo wa kupambana naye tena hakuwa nao, bali ujasiri aliopata ni kuweza kuchomoa mshale ambao alikuwa amechomwa mkononi, mshale ambao ndio ulikuwa umempatia ubingwa Bwana Jeff. Mara baada ya Bosco kufanya hivyo, sasa alianguka chini kwa mara nyingine tena. Alilala chali na huku viungo vya mwili wake vilikuwa vimelegea mithili ya mtu aliyekata roho. Wasaa huu ilikuwa ni jioni kabisa. Wingu zito lilikuwa limetanda angani kwa hasira. Haikuchukua muda mrefu sana mvua ikaanza kunyesha.
Ilikuwa ni mvua kubwa sana, haswa iliyosheheni miale ya radi pamoja na ngurumo za kutisha. Hakuna mkazi hata mmoja ambaye alikuwa nje wala kiumbe kingine chochote kile tofauti na Bosco. Himaya yote ilikuwa kimya kabisa. Bosco peke yake alikuwa anapigwa na mvua ile kubwa ambayo hii ilikuwa inaonekana kumsafisha damu ambayo ilikuwa inavuja kwenye majeraha katika mwili wake. Lakini pia huko upande wa pili Balungu nako, Hajirati pamoja na Joshi sambamba na wanyama wengine baadhi walijichimbia pangoni ili kusudi kukwepa mvua ile. Huko ndani kulikuwa kuna kiota kikubwa cha moto, magogo yalikuwa yanawaka moto kupelekea joto kuwepo ndani. Zogo mbalimbali lilikuwa limechukua nafasi, ambapo Hajirati bado alikuwa anahitaji kujua kile ambacho alikuwa anatazama Joshi kwenye mboni za ndege songo kilikuwa ni kitu gani. Huyu ni ndege wa ajabu. Ndio ndege ambaye ananifanya nijue kila kitu ambacho kinaendelea ndani na nje ya msitu. Lakini pia huwa anajua kitu gani ambacho anahitaji. Najua pia kitu ambacho hapendezwi nacho, hata kile ambacho anafurahishwa nacho, vyote najua. Kupitia macho yake inapelekea mimi najua kila kitu, kwa sababu macho yake yananasa taarifa muhimu. Alikuwa anazungumza vile Joshi na kumfanya Hajrat kustaajabu kile ambacho alikuwa amesikia. Ni kivipi sasa yote yanatokea? Alikuwa anauliza vile swali Hajrat. Kwa sababu hana mboni za macho kama mboni za ndege wengine wa kawaida. Zaidi ya yote ana uelewa mkubwa sana. Naweza kumtuma kazi na akaniletea mrejesho wa kile ambacho nimemtuma. Yaani kile ambacho yeye anaweza kusema kwamba hawezi kufanya na kuzungumza tu, lakini kila kitu anaweza kufanya kwa kadri vile ambavyo binadamu anaweza kufanya. Kusema kweli kabisa nampenda sana ndege wangu huyu, na pia yule mkubwa na hata viumbe wote walio ndani ya msitu huu pia nawapenda, kwa sababu wana mchango mkubwa sana mpaka hapa nilipofika mimi. Wamenilea kutoka nikiwa mdogo kabisa. Wamejitahidi kwa juhudi zote kuhakikisha kwamba Josh anakuwa. Na ndio maana nakasirika kuwa na mtu anavamia msitu wangu na kisha kufanya ujinga. Na kusema kweli kabisa ndio maana nachukua maamuzi magumu sana dhidi yao. Kwa sasa unataka kuniambia kwamba hujawahi kabisa kumwona mama yako? Hajirati alikuwa anazidi kuuliza vile maswali kwa mshangao. Maelezo ya Joshi alikuwa anamweka kinywa wazi kabisa. Alikuwa anapata kujua kwamba kumbe kuna mambo mengi yamejificha kwa kijana huyo mwenye chembechembe za kufanana kabisa na Fatuma, ambaye ni mdogo wake aliyepotelea katika mazingira ya kutatanisha miaka mingi iliyopita. Neno mama lilimchanganya sana Joshi. Ndipo sasa Hajirati anamfafanulia kuhusu neno hilo la mama lilikuwa lina maana gani na mama alikuwa ni mtu wa namna gani. Hapo sasa kidogo Joshi akaelewa kile ambacho Hajirati alikuwa anamaanisha, lakini sasa alitikisa kichwa ishara ya kukataa kuelelewa na mama, isipokuwa alisimulia tu kuvishwa mkufu na aliyekuwa sokwe mkubwa ambaye alishapoteza maisha. Mkufu huo Hajirati aliuona ulikuwa unaning'inia shingoni kwa Joshi, na ndio ule ule ambao alikuwa anatakiwa akabidhiwe Bwana Kipwe, ambaye alikuwa amefunga safari kuingia ndani ya msitu huu kwa lengo la kuutafuta mkufu huu ambao ndio ilikuwa ni dawa ya kumfanya Malkia Sierra apone. Na yote ambayo alikuwa anaeleza Joshi, Kipwe alikuwa anayasikia vizuri kabisa, na kwa maelezo hayo sasa akakubali wazi kabisa kwamba huyo ndiye mtoto wa Malkia Sierra ambaye alijifungulia huku msituni. Bado Hajirati alikuwa anahitaji kujua mambo mengi sana kutokea kwa kijana huyu Joshi, mtu pori mwenye simulizi ya kushangaza na kusikitisha kuhusu maisha yake. Basi safari hii alimuuliza kuhusu jina lake, kwamba je, ni nani aliyempatia jina hilo la Josh? Ndipo sasa Josh aliposhusha pumzi ndefu kwanza sambamba na kusimama, na kisha alimtaka avute subira. Wakati huo yeye alikuwa anakwenda kumleta mtu ambaye huyo ndio alimpatia jina hilo. Fikra za Josh zilimlenga Adama, ambapo yeye alikuwa anajua kwamba yule ndio Beatrice mwenyewe, na kwa kuwa tayari Songo alishamletea taarifa, kwa hivyo hakutaka kabisa kumjibu kwa maneno peke yake Hajirati, isipokuwa alikuwa anahitaji kumshuhudia kwa macho yake kabisa huyu aliyempatia jina hilo la Josh. Haraka sana Josh alitoka ndani ya pango, wala hakuona haja ya kungoja mvua ikatike. Alipuliza mlizi wake kumuita ule ndege mkubwa, usafiri wake wa haraka ili kusudi autumie kuwasili kwenye ngome ya Chifu Zuma na kwenda kufanya jambo lake. Lakini kumbe ndege yule hakuwa ndani ya msitu wa Balungu muda huu, bali alionekana kule kwenye himaya ya Malkia Sierra akiwa karibu na Bosco ambaye hali yake ilikuwa iko mahututi kweli kweli. Ndege yule mkubwa toka mwanzo alikuwa anaonyesha kumpenda sana Bosco, Bila shaka alikuwa anajua wazi kabisa kwamba Bosco alikuwa ndio baba yake na mfalme wao wa mwituni Bwana Josh. Ndege yule mkubwa alimpindua mara mbili mbili Bosco pale chini ambapo alikuwa amelala na huku alikuwa hajiwezi. Muda mfupi baadaye alimbeba kwa kinywa chake na kuondoka naye. Bado mvua ile ilikuwa inaendelea kunyesha kwa kasi. Kila mtu ambaye alikuwa amejifungia ndani alikuwa akimfikiria Bosco atakuwa kwenye hali gani huko nje mara baada ya kupigwa kipigo kizito kwelikweli na Bwana Jeff. Lakini pia wapo watu ambao walikuwa wanajiuliza bila kupata majibu kwamba ni kwa nini Bosco alikuwa anataka kuondoka na Malkia Sierra. Vile vile kuna baadhi ya watu walikuwa wanatamani kujua historia fupi ya mwanamke huyo mpaka aonekane kuwa kivutio kwa wanaume hao wawili, yani Bosco pamoja na mwenzake wa kuitwa Jeff. Watu wote vichwa vyao vilikuwa vimeingiwa na sintofahamu. Hawakujua kabisa miaka iliyopita kulitokea sokomoko la vuta ni kuvuta kati ya Bosco pamoja na Jeff, na kwa sababu tu ya mrembo Fatuma ambaye ndiye Malkia Sierra. Ilikuwa ni zamani sana. Na kwenye sokomoko hilo Jeff alionekana kuwa na nguvu kuliko Bosco Shamba Boy. Kwa hivyo sasa alikuwa anamtesa kwa kadri vile ambavyo alikuwa anaweza. Alikuwa anamnyanyasa kwa kadri vile ambavyo alikuwa anaweza. Juhudi hiyo yote ilikuwa ni kutaka kutenganisha mapenzi kati ya Bosco pamoja na Fatuma. Hata hivyo Bwana Jeff alishindwa kabisa kufua dafu mpaka akajikuta alikuwa anashindwa kuelewa wapi walipokimbilia wawili wale. Lengo lake sasa likawa limeota mbawa, na ndio maana mara baada ya kuonana tena nje kabisa ya jiji, Jeff alipania kuendeleza pale ambapo alikuwa ameishia. Na hiyo ndio ilikuwa ni sababu ya watu wa wawili kuwa maadui kama maji na moto. Na wakazi wa himaya hiyo hawakujua kabisa jambo hilo kwamba malkia wao hapo kabla ameshawahi kutoka kimapenzi na wanaume wote wawili ambao walikuwa wamemaliza kupigana muda mfupi uliopita. Jeff, wewe ni kidume, na tena ni kidume cha mbegu haswa. Nzela alikuwa anazungumza vile huku alikuwa anamgeukia Jeff na kisha alimsifu kwa kile ambacho alikuwa amekifanya kwa Bosco. Mwanzo binti huyo alikuwa na wasiwasi uwezekano wa Jeff kuweza kumudu Bosco, lakini sasa mara baada ya kuona alikuwa amemshinda akawa anampongeza. Na nimejua kumwadabisha sasa. Sasa kazi iliyobaki pengine ni ndogo sana. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Kazi gani hiyo? Najua wazi kabisa kwamba kwa kipigo kile sidhani kama ataweza tena kunigusa. Kwa hivyo nitaondoka na Fatuma akiwa laini kabisa na huku akiwa anashuhudia. Hata mimi nakubaliana kabisa na wewe. Lakini sasa itakuwa vipi kuhusu mtoto wake? Unafikiri kweli atakubali kuondoka huku akijua kuna damu yake ameitelekeza huku msituni? Nzera, kwa muda mrefu sana mimi nimeishi na mwanajeshi. Karibia kila mbinu ya kijeshi mimi naijua. Kwa hivyo mbinu mmoja wapo ni kumpiga mtu eneo fulani ambalo litaweza kumpelekea apoteze fahamu. Kwa hivyo nitatumia mbinu hiyo pia na mimi. Bado sijaelewa Jeff unamaanisha kitu gani? Unamaanisha nini kuzungumza kama hivyo? Maana yangu hapa ni kwamba nitafanya kila kitu ambacho kinawezekana Fatuma afike Dar es Salaam akiwa katika hali ya kuzimia. Najua pindi atakapozinduka na kujikuta yupo katika mazingira mengine kabisa, basi hataweza kabisa kukumbuka kama kuna mtoto wake amemwacha huko msituni. Alikuwa anazungumza vile Jeff. Nzela alishika kidogo. Alikuwa anashangazwa kweli kweli na mawazo ambayo Jeff alikuwa nayo. Aliona kwamba yalikuwa ni mawazo mfu kabisa ambayo hayatoweza kabisa kuzaa faida yoyote zaidi ya kuwa na hasara. Binti huyu alikuwa na bali zaidi na kumtaka Jeff afute mawazo kama hayo, kwa sababu endapo kama amepania kumpiga Fatuma eneo husika ambalo litamfanya apoteze fahamu kwa kigezo cha kwamba eti amfikishe Dar es Salaam, na iwe ni moja kati ya hatua ya kusahau kama aliwahi kuwa na mtoto, lilikuwa ni jambo ambalo haliwezi kabisa kufanikiwa. Yaani nakwambia ukweli kabisa Jeff kwamba kama huo ndio mpango wako, basi umefeli pakubwa sana nakwambia. Siku zote hakuna mwanamke aliyewahi kuzaa na kisha akasahau kama tumbo lake liliwahi kubeba kiumbe. Hata awe na mwanamke kichaa kiasi gani, lazima atajua tu. Kwa hivyo basi huenda ukamsababishia majanga makubwa sana, hasa kuvuruga saikolojia yake ambayo mwisho wa siku anaweza kupelekea hata kumpoteza kabisa. Kwa hivyo sasa unataka nifanyaje? Jeff alikuwa anauliza pale swali, lakini kabla hata Nzela hajatoa wazo lake, ghafla mlango wa nyumba hiyo ambayo alikuwemo ulifunguliwa. Mmoja kati ya askari wa himaya hiyo alisema kwamba Bosco alikuwa ametoweka na hajui kabisa alikuwa ameondoka vipi, wakati mara ya mwisho alimwacha akiwa kwenye hali mbaya sana pale kando ya msitu. Taarifa ya kutoweka kwa Bosco iliwastua wengi.
Walikuwa na waza hasira za namna gani ambazo atarejea nazo Bosco. Baadhi ya wakazi katika himaya hiyo walikuwa wanahisi kabisa kwamba Jeff alikuwa amekuja kuiangamiza ngome yao na wala alikuwa hana nia njema kabisa na ngome hiyo. Walifikiria zaidi kumtimua bwana Jeff. Lakini je, ni nani atathubutu kufunua mdomo wake na kuzungumza kwamba Jeff hatakiwi kabisa kwenye hii ngome? Hali ya kuwa yeye ndiye ambaye alikuwa na mudu mtu ambaye aliwapiga zaidi ya askari watano ambao walishindwa kabisa kufua dafu kwa Bosco. Nitajua mimi jambo gani la kufanya. Mzee Chombo alizungumza vile mara baada ya kutafakari kwa muda mrefu. Ataondoka mwenyewe tu bila kuguswa na mtu yoyote ule, wala hata bila kufukuzwa. Hamtuamini kabisa, nawaambieni. Nitamchezea mchezo mdogo sana ambao utamuweka kwenye mazingira ya kuhama himaya yetu mwenyewe kabisa. Aliongeza kuzungumza vile mzee Chombo, mtaalamu wa dawa za asili. Mzee huyo ndiye ambaye alitoa mwongozo wa tiba gani ambayo inatakiwa kumtibia Malkia Sierra. Sasa alikuwa anaamua kugeuza kibao kumwelekezea bwana Jeff. Anaona kwamba ipo haja ya kumfanya maepe ili kusudi huyo mtu aondoke kwenye himaya yao haraka sana iwezekanavyo, kwa sababu huenda akasababisha maafa kutokana na aina ya maisha ambayo alikuwa anaishi. Tangu Malkia Sierra amekuwa kiongozi katika himaya, haijawahi kabisa kutokea hata siku moja kijiji chao kumwaga damu. Lakini uwepo wa Jeff ndani ya kijiji hiki katika wakati mfupi tu, waliona wazi kabisa kwamba wakati wote wale jambo hilo linaweza kutokea, hasa hasa pindi Bosco atakaporejea kwa lengo la kulipiza kisasi kwa kile ambacho alikuwa ametendewa. Sawa, tunakuamini. Hakika ufanye hivyo mzee wetu. Anatuvurugia amani yetu kabisa yule, na tusiposhtuka mapema kabisa huenda kaanza kututawala sasa sisi. Sauti tofauti tofauti zilikuwa zinasikika kutokea kwa wazee wa himaya hiyo ambao hawa walikuwa wameketi pamoja. Maneno hayo walikuwa wanazungumza kwa lugha zao za asili, kitendo kilichopelekea Jeff pamoja na Nzila kutofahamu kile ambacho alikuwa anazungumza. Zaidi zaidi nao walikuwa na teta yao kimya kimya, ambapo Nzela alikuwa anagusia maisha ya nyumbani kwao. Alimueleza wazi kabisa Jeff kwamba alikuwa amekumbuka nyumbani kwao na alikuwa amemkumbuka sana kipenzi chake ambaye ni mmoja kati ya watu walioingia kwenye 18 za askari bula na yakafanya mauaji ya kikatili kweli kweli kwa namna vile ambavyo alikuwa anaweza. Kumbukumbu hizo zilifanya toka na machozi ya uchungu kweli kweli binti Nzela. Tukielekea sasa upande wa pili ndani ya msitu wa Balungu. Mara baada ya Joshua kumuita kwa muda mrefu ndege yule mkubwa bila naye kutokea, ghafla sasa akaanza kuingiwa na wasiwasi. Haikuwa ni kawaida kabisa kwa ndege huyu kuchelewa kutoa wito kama hivi, bali mwenye tabia hiyo alikuwa ni ndege Songo ambaye huyu yeye huwa anacheleweshwa na umbali ambao anakuwa amekwenda katika safari yake ya kunasa taarifa. Joshua alikuwa anajiuliza ndege wake huyo mkubwa alikuwa ameelekea wapi. Alikuwa anashusha pumzi ndefu na huko mikono yake alikuwa ameweka kiunoni. Uso wake nao ulikuwa unatazama huku na kule, hali ya kuwa ndege Songo naye alikuwa anaonekana kutulia kwenye bega lake. Na punde si punde alikabidhiwa mbiu, naye aliyempatia mbiu hiyo alikuwa ni yule ngedere ambaye ndiye mwenye jukumu la kuitunza mbiu hiyo kwa kuitoa na kuirudisha pangoni. Hayo ndiyo yalikuwa ni maisha ya kijana Joshi ambayo alikuwa anaishi hapa msituni na viumbe hao ambao alikuwa anawatawala. Uwepo wa ndege Songo juu kwenye bega lake na kile kitendo cha kukabidhiwa mbiu na ngedere ilikuwa ni miujiza inayofanya Hajrat kuzidi kuchanganyikiwa. Kuna muda alikuwa anahisi labda pengine alikuwa kwenye ulimwengu wa ndoto, yani kile ambacho alikuwa anashuhudia kutokea kwa Joshi hakiko kwenye uhalisia wa maisha, ilikuwa ni ndoto. Lakini pia wakati mwingine alikuwa anahisi alikuwa anatazama mchezo wa kuigiza kwenye TV. Lakini alipopitisha ulimi wake kwenye nyama ya mdomo wake na kuonja ladha ya asali, anatoka kwenye hali hiyo ya kusadikika na anaamini fika kabisa kwamba hiki chote ambacho alikuwa anakiona kilikuwa kwenye ukweli wa maisha kabisa. Ni kweli kabisa Josh alikuwa anazungumza na viumbe hai vilivyopo katika msitu ule. Basi ile mbiu aliyopewa Josh akaipuliza kwa nguvu. Sauti ya mbiu hiyo ilisikika kila kona katika msitu huu wa Balungu, lakini bado ndege yule mkubwa hakutokea. Akarudia tena na tena, lakini bado mambo yalikuwa ni yale yale. Ndipo sasa alipomtuma ndege wake Songo aende kumtafuta ndege mwenzake huyo mkubwa ili kusudi apate kujua ni wapi alipo na kisha amletee taarifa. Ndege Songo ni kweli kabisa alifanya kama hivyo, lakini alipotanua mbawa zake na kisha kuruka, Ghafla akadondosha unyoya mmoja ambao huu ulikwenda moja kwa moja kutoka kwenye utosi wa kijana Josh. Kitendo hicho pia cha ndege Songo kudondosha unyoya kilishawahi pia kumtokea mama yake na Josh enzi zile yuko chini ya Chifu Gato, na wakati ule alikuwa anaitwa Sarai. Subira pekee ndio ambayo ilitawala ndani ya moyo wake Josh. Alikuwa anasubiria tu kungoja Songo atarejea na taarifa gani kuhusu ndege ule mkubwa ambaye alikuwa amemuita kwa muda mrefu bila kutokea. Unyoya ule ambao ulikuwa umemdondokea aliinama na kisha kuuchukua na kisha kuupachika kwenye bega lake sambamba na kuukaza kwa kamba, na kisha akarudi pangoni, na huku alikuwa na mawazo mengi. Hakuwa na furaha kabisa Josh hata kidogo. Akili yake alikuwa anafikiria ndege ule mkubwa, usafiri wake wa kila siku ambao huwa anapenda kutumia kila pale ambapo anazurura sehemu mbalimbali. Hajrati aligundua jambo kwa Josh. Mara baada ya kumwona Josh alikuwa amerejea pangoni huku akiwa katika hali ya kunyong'onyea, alihisi wazi kabisa kwamba kuna jambo ambalo halijamwendea sawa. Hivyo basi alimuuliza kitu gani ambacho kilikuwa kinamsibu. Zaidi alikwenda mbali na kumwahidi kumsaidia pale atakapohitaji, aidha kuona msaada wake utaweza kumfaa. Familia yangu naona haijatimia. Kuna yule ndege wangu mkubwa naona hayupo. Nimemuita zaidi ya mara 5 lakini hajatokea. Nahisi wazi kabisa kwamba atakuwa amekutwa na tatizo kwa aliko, kwa sababu sio kawaida yake kabisa kuchelewa kutii wito wangu pindi pale ambapo anamhitaji. Alikuwa anajibu vile Josh kwa sauti ya chini iliyojawa na simanzi ndani yake. Unasema ndege mkubwa? Alikuwa anauliza pale swali Hajrat kwa unyenyekevu mkubwa, na huku naye alikuwa anaonekana kupigwa na wimbi la simanzi. Josh aliitikia ndio na kisha kuacha ujumbe kwa Hajrat kumwambia pindi Songo atakaporejea basi amwamshe endapo atakuwa amepitiwa na usingizi. Mara baada ya Josh kuzungumza pale sasa akajilaza kando kidogo ya kiota kile cha moto. Dakika chache baadaye usingizi ulimpitia, na kwa sababu hakuwa anapenda kabisa kulala, kwa hivyo usingizi aliyokuwa nao ulikuwa ni wa kiwango cha juu sana, jambo ambalo lilimfanya awahi kusinzia, na huku akiwa anasubiria taarifa atakayorudi nayo Songo kuhusu yule ndege mkubwa. Hajrat ilibidi awe macho muda wote huu ambao Josh alikuwa amelala fofofo. Mara kadhaa alikuwa anaimba baadhi ya nyimbo ambazo alikuwa anapenda, hasa hasa zile ambazo alikuwa anazisikia sehemu mbalimbali kwenye kumbi za starehe huko Dar es Salaam. Hisia za moyoni zilikuwa zinafanya akumbuke mbali mno. Alikuwa anakumbuka enzi yuko na wazazi wake, yani familia kwa ujumla, baba, mama na mdogo wake kipenzi ambaye anaitwa Fatuma. Wote alikuwa anawakumbuka, na kusema kweli kabisa yalikuwa ni maisha bora yenye mfano wa kuigwa. Walikuwa wanaishi kwa furaha sana kuliko kawaida, kwa sababu wazazi wao ilifika muda wakawaacha mabinti zao waendeshwe na akili zao wenyewe na sio kuwapangia aina ya maisha, isipokuwa walikuwa wanawapatia nasaha mbalimbali kuhusu maisha, hasa katika ulimwengu mzima wa mapenzi. Lakini mwisho wa yote, mapenzi hayo hayo ambayo siku zote wazazi wao walikuwa wanawahusia kuwa nayo makini, yamepelekea kuwepo hapa alipo leo. Familia yote ilikuwa imesambaratika. Alikuwa yuko sehemu ambayo hakufikiria kabisa hata siku moja kwamba atawahi kufika mahali hapa, japokuwa hakufika sehemu hiyo. Kumbukumbu hiyo ilikuwa inamtoa machozi ya Hajrat. Alikuwa analia na huku alikuwa anaendelea kuimba baadhi ya nyimbo zake zile polepole, nazo zilikuwa ni nyimbo za lugha ya Kiingereza. Zilikuwa zinafanya kuzidi kupata msisimko wa aina yake. Lakini wakati Hajrat yupo kwenye hali hiyo ya majonzi, ghafla Kipwe anatokea. Naye kwa wasiwasi akamuuliza Hajrat kama Josh alikuwa amesinzia ama alikuwa ameegesha tu hisia zake huko ndani. Kipwe alikuwa na hofu asije akasogea akajikuta alikuwa anaingia kwenye anga mbaya za Josh, na mwisho wa siku lengo lake likawa batili. Amelala huko ndani ya pango. Alikuwa anajibu vile Hajrat. Maneno yake yalipelekea Kipwe kujiamini, na sasa alianza kuteta na mwanamke huyo. Sasa kama ameshalala na una uhakika kabisa kwamba atakuwa amesinzia, unasubiri kitu gani sasa kumvua ule mkufu ambao nilikuomba? Alikuwa anazungumza vile Kipwe. Mkufu? Kusema kweli kabisa hapana Kipwe. Na kwa kweli mimi siwezi kabisa kufanya kama hivyo. Labda itokee anizawadie yeye mwenyewe, ndipo sasa nitaweza kupokea. Lakini tofauti na hapo siwezi kabisa kuthubutu kufanya kitendo cha namna kama hiyo. Ni hatari sana kwa maisha yangu. Na sio kwamba nayasaliti maneno yako, hapana. Lakini ni hatari sana mimi kuiba mkufu kutokea kwake.
Hapana bwana, wasiwasi wako tu, lakini yakupasa ujue wazi kabisa kwamba kama mkufu huu tutaukosa, basi ndio utakuwa ni mwisho wa uhai wa malkia wetu Sierra. Kwa hivyo tafadhali sana uvue, ikibidi tuondoke wote, tuondoke zetu kabla hajaamka. Lakini pia kumbuka, nimeshakwisha kukueleza kwamba wamefanana sana na malkia wetu. Hivi je, hujafikiria wazi kabisa kwamba huenda akawa ndio mama wa huyo mtu ambaye unamwogopa wewe? Unafikiri kwamba ni kiasi gani cha shukurani atakupatia pindi atakapogundua kwamba wewe umeshiriki kuokoa maisha yake na umeshiriki kuokoa maisha ya mama yake? Kipwe alikuwa anaendelea kuzungumza vile na Hajrat. Alikuwa anamshawishi Hajrat amvue mkufu Josh na kisha waondoke wote. Ni kweli kabisa kupitia maelezo ya Josh aliyomwambia Hajrat kuhusu namna vile ambavyo amepatikana na ukweli kuhusu mkufu ule sambamba na vile ambavyo Kipwe alikuwa anazungumza vilikuwa vinafanya Hajrat kuamini fika malkia yule ambaye alikuwa anazungumza na Kipwe ndiye Fatuma mdogo wake kipenzi ambaye alitoweka nyumbani katika mazingira ya kutatanisha, na huyo Josh ndio atakuwa ni mtoto wake. Kwa sasa kuamini hilo, Hajrat alikuwa na shauku ya kutaka kumwona mdogo wake tena akiwa hai, ili hali kwa mujibu wa maelezo ya Kipwe ilikuwa inaonyesha wazi kabisa kwamba Fatuma hali yake ilikuwa ni mbaya huko aliko, na huko tiba pekee itakayomtibu ni mkufu huu ambao Josh alikuwa amevaa. Hivyo basi, ili kusudi shauku yake iweze kutimia, ulikuwa anatakiwa mkufu ule uende kufanya kazi. Lakini je, ataweza vipi kutekeleza hitaji la Kipwe la kumvua Josh mkufu bila ridhaa yake? Na kama akimbadilikia kama wakati ule itakuwaje? Ataweza vipi kumwona mdogo wake huyu ambaye kwa sasa ni malkia? Hapana Kipwe, mimi siwezi kabisa kufanya kama hivyo. Mwisho wa yote, Hajrat alikataa kabisa kufanya kitendo kama kile. Lilikuwa ni jambo tata kweli kweli ambalo lilimchafua sana Kipwe. Ghafla akatokea kumchukia sana Hajrat. Alikuwa anamuona kwamba yeye ndiyo mtu mwenye dhamana juu ya uhai wa malkia wao. Ukaribu wake na Josh ndio nguzo pekee imara ambayo hii labda pengine ingepelekea kazi yake ya kupata mkufu kuwa rahisi. Kwa sasa kitendo cha Hajrat kukataa kabisa upande wake, Kipwe aliona bado anayo kazi ya ziada kwa mbili. Moja ilikuwa ni kujilinda dhidi ya Josh na viumbe wake ili kusudi asipate kushambuliwa, na kisha kazi ya pili ilikuwa ni namna ya kupata mkufu ambao ndio dawa pekee inayoweza kumtibu Malkia Sierra ambaye huyu alikuwa amekumbwa na gonjwa la ajabu. Lilikuwa ni gonjwa la kuoza sehemu za mwili wako huku bado ukiwa hai. Kipwe hakuwa na namna nyingine. Akarejea tena kwenye eneo lake la kujificha ambapo alikuwa anatumia kujificha siku zote tangu aingie katika msitu wa Balungu. Mwisho wa siku Hajrat na usingizi ukampitia, na sasa kimya kilikuwa kimetawala kwenye pango, ingawa huko nje bado mvua kubwa zilikuwa zinaendelea kunyesha. Upepo mkali nao ulikuwa unavuma kwa hasira. Hakuwa na kiumbe chochote wala mmea wowote ambao ulikuwa unaguswa na ile shari. Licha ya radi kushamili sambamba na ngurumo nzito za hapa na pale, lakini hali ilikuwa tulivu kabisa. Usingizi ulikuwa ni mzuri sana kwa Hajrat. Vile vile ulikuwa na usingizi wa aina yake kwa kijana Kipwe, achilia mbali Joshi mwenyewe mfalme wa msitu huu wa Balungu. Hatimaye sasa asubuhi na mapema sauti ya majogoo ilikuwa nasikika. Majogoo hawa walikuwa na wika kwa kupokezana kuashiria kwamba tayari kulikuwa kumekucha. Ilikuwa ni asubuhi tulivu kabisa siku hiyo. Zaidi mvua iliyokuwa inanyesha usiku kucha ilikuwa imekatika, na sasa ukungu mzito ndio ulikuwa unaonekana kutamalaki kila sehemu, kitendo kilichopelekea kuzaa baridi kali kweli kweli asubuhi. Hapa ni kijijini Lundu. Siku hii ya leo kila mtu aliamka akijua jambo gani ambalo lilikuwa linatarajia kutokea muda mfupi ujao. Kalamu ama sherehe ya Chifu Gatu ambayo walikuwa wameshatangaziwa tangu siku iliyopita ndiyo ilikuwa inatarajia kufanyika leo. Kwa hivyo basi kila ambaye alikuwa anajijua kwamba alikuwa anafuga mifugo alifanya maamuzi ya kupeleka mmoja kati ya mifugo yake nyumbani kwa Chifu Gato. Wafugaji wa kuku, wafugaji wa ng'ombe, mbuzi, kondoo na wote walipeleka mifugo yao baadhi milangoni mwa chifu huyo katili, kwa sababu ni lazima na sio ombi. Zoezi hilo lilichukua muda mrefu kumalizika, na kila mifugo iliyofikishwa mbele ya Chifu Gato ilikaguliwa kwanza kabla ya kupitishwa. Vigezo ilikuwa ni kwamba lazima mnyama ama kuku awe amenona. Lakini sasa wakati pilikapilika hizo zinajiri katika himaya ya Chifu Gato, maandalizi ya sherehe ya kufurahia kurejea kwa damu yake ambayo itakaimu nafasi yake ya utawala wa Lundu upande wa pili huko Dar es Salaam, Tanzania. Haikuwa ni kawaida kabisa kwa mzee Meku kulala muda mrefu kama leo. Kikawaida alikuwa anapenda sana kuamka mapema alfajiri na kisha kufanya mazoezi kabla ya kwenda kibaruani. Lakini siku hii ya leo mambo yalikuwa ni tofauti kabisa na siku zote. Hata mke wake alistaajabu kweli kweli, lakini hakujali sana. Alifikiria kwamba huenda janga lile ambalo lilikuwa limemtokea kwa mtaalamu ndilo lilikuwa limepelekea mpaka muda huo inatimu saa 4 kasoro asubuhi bado mzee Meku alikuwa kitandani. Ilipotimu saa 5 uvumilivu kamshinda mke wa mzee Meku, ndipo sasa alipoamua kuingia chumbani kwake na kumwamsha. Alimtikisa na huku alikuwa anamuita, lakini hata hivyo mzee Meku hakuamka kabisa. Na pindi alipomgeuza na kuyasikiliza mapigo ya moyo wake, aligundua kwamba yalikuwa yamesimama na huku mwili wake nao usiwa na joto kabisa. Ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba mzee Meku alikuwa ameaga dunia. Kusema kweli kabisa, hilo halikuwa ni jambo rahisi kwa mwanamke huyo kuamini kama kweli eti mumewe alikuwa amefariki ghafla kama hivi. Alikuwa anawaza atamwambia kitu gani Mr. Damiani na mke wake kuhusu dili ambalo walikuwa wamepewa. Kilio, simanzi pamoja na majonzi yakachukua nafasi kwa mwanamke huyo kwa kumpoteza mumewe na huku akimwachia deni kubwa kweli kweli. Lilikuwa ni jambo tata kweli kweli ambalo mke wa mzee Meku hakuamini kabisa kama limetokea. Alipiga nduru kuwaita majirani, na kila ambaye alikuwa anasikia yowe lake alikuwa na timu wa mbio kusogea katika eneo la tukio kwa ajili ya kutaka kujua ni kitu gani hasa ambacho kilikuwa kimetokea hapa nyumbani kwa mzee Meku. Imekuwa vipi mke wake apige nduru kiasi kama kile? Dakika 5 tu zilitosha kupelekea umati mkubwa wa watu kufurika. Kila mtu alikuwa anataka kujua ni jambo gani ambalo lilikuwa limemkuta mzee Meku. Hata mwenyekiti wa mtaa aliwasili na ndiye alitoa wazo la mwili wa mzee huyo kupelekwa hospitali kwa ajili ya uchunguzi wa kugundua chanzo cha kifo chake kwa wakati ule ambao yeye mke wa mzee Meku alikuwa anafanya taratibu za kuwajulisha ndugu jamaa na marafiki kuhusu kifo cha mumewe. Miongoni mwa waliopokea taarifa hiyo ya kifo cha mzee Meku alikuwa na mzee Hashim. Mzee huyo kusema kweli kabisa alishtuka sana. Alikuwa anahisi kuchanganyikiwa kabisa ni jinsi gani alivyokuwa anampenda rafiki yake mzee Meku, hasa hasa walikuwa wanasaidiana katika nyakati tofauti tofauti, katika shida na raha pia. Alafu leo hii eti anakuja kuambia kwamba hayuko naye tena. Kusema kweli kabisa mzee Hashim alikuwa anasikitika mno. Mzee huyu hakujua kabisa kwamba tayari mwenzake mzee Meku alikuwa ameshambadilika katika siku za mwishoni. Uswahiba alikuwa ameshaweka kando, badala yake alikuwa ametanguliza maslahi yake mbele. Alikuwa amebeba jukumu la kumuua yeye pamoja na mke wake ili kusudi apate pesa. Lakini bahati mbaya kwake mzee Meku inakuwa ni bahati nzuri kwa mzee Hashim, kwa sababu huyu adui yake ambaye alikuwa anataka kumuua yeye pamoja na mkewe alikuwa ameanza yeye kutangulia mbele za haki. Majonzi makubwa yalikuwa yamemtawala kweli kweli mzee Hashim. Na pindi akiwa kwenye hali hiyo, ghafla mlango wa wodi ulifunguliwa. Aliyekuwa anaingia alikuwa ni muuguzi. Alimsalimia kwanza mzee Hashim na kisha alisogea pale kitandani alipokuwa amelala mama Hajrat. Hivyo hivyo akamsalimia sambamba na kumpima joto la mwili wake kwa mara nyingine tena, na kisha akaandika taarifa kwenye notebook ambayo alikuwa ameingia nayo ndani humo. Mara baada ya kumaliza alishusha pumzi ndefu na kumgeukia mzee Hashim. Mzee, kwanza kabisa ni kupatia pole kwa yote ambayo yametokea. Lakini mbali na hilo ni vizuri kumshukuru Mungu kwa kutenda miujiza yake. Japokuwa kwa sisi kazi yetu kutibu tu, lakini Mwenyezi Mungu ndiye ambaye anaponya. Yaani kwamba pasipo yeye kutenda kwetu sisi kote ni bure. Ni kweli kabisa dokta, kama ambavyo nazungumza. Hakika Mungu ni mkubwa. Huwa anafanya njia hata pale ambapo hapana njia. Sasa basi mzee, kwa hatua hii tuliofikia, hali ambayo mke wako ako nayo, anaweza kumalizia tu dozi akiwa nyumbani. Cha msingi ni kwamba hakikisha unakuwa naye karibu wakati wote, chakula ale kwa wakati, hakikisha pia anamaliza dozi. Daktari alikuwa anampatia nasaha mzee Hashimu mara baada ya kubariki mama Hajrat kurejea nyumbani kumalizia dozi huko akiwa nyumbani kwake. Hiyo nayo ilikuwa ni taarifa nyingine tofauti sana kwa mzee Hashimu, ambapo taarifa hiyo ilimfanya kuachia tabasamu murwa kabisa mara baada ya muda mfupi tu uliopita kutandwa na majonzi. Sababu kubwa iliyomfanya mzee huyo kufurahi ilikuwa ni kwamba alikuwa anajua fika huo ndio wakati sahihi wa yeye kumtafuta yule jamaa aliyemwambia habari kuhusu Sierra. Lakini pia sababu nyingine ni kwamba itamfanya kupumzika pilikapilika za hapa na pale na pia kumlinda mke wake ili kusudi watu wabaya wasije kumuua kama ambavyo alikuwa amenusurika mara ya kwanza pindi alipokuwa mahututi hapo hospitali. Lakini sasa licha kuruhusiwa kurejea nyumbani, Mama Hajrat hakuwa na uwezo kabisa wa kutembea. Kwa sasa akaletewa kiti cha magurudumu manne, alikalishwa na mara moja safari ya kutoka wodini ikawa imeanza. Na huku mzee Hashimu alikuwa katikati ya furaha na majonzi. Furaha ni kwamba alikuwa anafurahia kuwa na mke wake, hali yake ilikuwa imeimarika tofauti na mwanzo. Majonzi ilikuwa ni kwamba mara baada ya kupokea taarifa ya kuhusu kifo cha swaiba wake mzee Meku aliyepoteza maisha akiwa usingizini. Tukiendelea kusalia hapa hapa Dar es Salaam, upande mwingine tena tunakutana na Moza, ama watu wengi walikuwa wanapenda kumuita Auntie Moza. Huyu ni mwanamke mrembo maarufu kutokana na umbo lake nambari 8 ambalo alikuwa amejaliwa. Alikuwa ni mweupe kiasi, alikuwa anavutia machoni. Lilikuwa ni zao kutoka mkoani Tanga. Alikuwa anamiliki pabu na alikuwa ni bingwa wa kuiba mabwana za watu. Alikuwa anatumia uzuri wake kama njia sahihi ya kumvuta mwanaume ambaye anamtaka yeye, hasa wale ambao walikuwa wanakwenda kwenye pabu yake. Anawapukutisha pesa zao zote na kuacha mifuko mitupu. Ilikuwa ni bahati iliyoje. Madoni, yani wanaume wenye pesa zao ndio waliopenda sana kupata orabu kwenye pabu ya Auntie Moza, kwa sababu mbali na mwanamke huyo kaba mstaafu kwa mrembo na kivutio cha wanaume wengi wenye tamaa ya kingono, vile vile alikuwa anamiliki dangulo la makahaba. Anawatoa mabinti wadogo vijijini kwa gia ya uongo kwamba atawatafutia kazi, lakini mwisho wa siku anawabadilikia na kuwashinikiza wafanye kazi hiyo ya kuwauzia miili ya wateja wanaokuja kwenye hiyo pub yake. Hiyo nayo ni miongoni mwa sababu kubwa ambayo inamfanya Auntie Moza kuwa maarufu kwa vigogo mbalimbali na kwa wale wanaume wenye pesa zao wanaopenda starehe. Siku ya leo Auntie Moza anapokea simu kutoka kwa Taita Bonge, mmoja kati ya wateja wake wakubwa sana ambao alikuwa na wahusudu hapa Dar es Salaam. Upande wake Moza alikuwa anapenda kumuita Mzee Mapesa kwa sababu alikuwa anajua fika mbwembwe za Taita Bonge pindi anapowasili kwenye pub yake, na ilikuwa ni kitambo sana walikuwa hawajazungumza. Kwa hivyo sasa kitendo cha kuona simu yake ilikuwa inaita siku ya leo, alijua wazi kabisa kwamba tayari Taita Bonge alikuwa yupo hapa mjini na alikuwa anataka kuweka oda ya kuku choma mapema kabisa kama kawaida yake. Kwa mbwembwe na furaha za aina yake, Moza akapokea simu hiyo na kisha kumsikiliza. Halo tajiri Mapesa, vipi habari za siku nyingi bosi wangu? Nyongo mkali ya ine ulivyo ni susa sasa mwenzako. Asali wa moyo, niambie. Moza, punguza utani kwanza. Punguza mbwembwe ambazo hazina maana kabisa. Kama kawaida yangu, ukiona simu ya Taita Bonge tu basi jua shimo limetema. Alikuwa anajibu vile bwana Taita Bonge mara baada ya Auntie Moza kumaliza kuja mabafai. Nipatie maneno Taita. Nafikiri unajua vizuri kabisa kwamba nimetoka Tanga kuja mjini kutafuta pesa. Sijaja kushanga magorofa wala nini. Nimetumwa pesa tu hapa mjini. Hayo ndio maneno sasa. Sasa basi naomba nisikilize kwa makini kabisa Moza. Kuna dili hapa ambalo nataka nikupatie. Kama hili dili utafanikiwa kulitimiza, basi utakuwa tajiri mkubwa sana nakwambia. Na kusikiliza Taita, endelea tu. Bila shaka unamfahamu jamaa moja hivi anaitwa Sumaku. Ndio, wanamjua vizuri kabisa. Na tena hata jana usiku alikuwepo hapa kwenye baa yangu. Basi huyo jamaa nataka ummalize. Nikiwa na maana kwamba nataka umuue. Na sio kwa kumpiga risasi aidha kutumia silaha yote kumwaga damu, hapana. Kile ambacho anatakiwa kufanya na kumtilia sumu kwenye kinywaji chochote kile ambacho ataagiza. Milioni 40 kibindoni mwako, kama hiyo issue utafanikiwa kuimaliza. Na ili kukuthibitisha kwamba mimi sidanganyi, nipatie namba ya akaunti yako ya benki na kutumia milioni 10 sasa hivi. Alikuwa anazungumza pale Taita Bonge. Auntie Moza alishtushwa kweli kweli na habari hiyo ya kutakiwa kufanya mauaji. Ghafla kinywa chake kilikuwa kizito kukubali kufanya kazi hiyo ama hata kukataa pia. Alikuwa anashindwa kabisa akubali ama akatae, kwa sababu hata siku moja alikuwa hajawahi kabisa kufikiria kama Taita Bonge na mtu mwenye moyo mgumu kiasi kama hicho. Alikuwa anajiuliza maswali, ni sababu gani hasa inayofanya amue kuchukua maamuzi magumu kama hayo ya kutaka kuondoa maisha ya binadamu mwenzake. Auntie Moza alikuwa na habari zaidi kufikiria maisha ya Sumaku na maisha ya Taita Bonge.
Akawa anafika kabisa kwamba hakuna uwiano wote ule. Bonge kimaisha alikuwa mbali sana kulinganisha na maisha ya Sumaku. Lakini mwisho wa yote alimuuliza Taita Bonge sababu gani inayofanya achukue maamuzi kama hayo. Amekula pesa zangu bana, na tena anathubutu kabisa kutanua kadri ambavyo anaweza, lakini kazi yangu niliyomtuma hataki kabisa kufanya, na pesa amekula. Na sio hayo tu Moza, huyu jamaa ni mshenzi sana, nakwambia kweli. Siko tayari kabisa katika hili. Kama uweze kufanya kazi hiyo hakuna shida, nitampandia ndege nije nikamilishe kazi mimi mwenyewe, na kama sintompata basi hata wewe utajikuta huko matatani. Nitakuwa kifo kibaya sana, kwa sababu nitajua umempatia taarifa ya kusudi akimbie. Alikuwa anafoka vile Taita Bonge mara baada ya kuhisi kwamba Anti Moza hatuweza kufanya kazi yake kama ambavyo alikuwa ametarajia. Kwa hivyo aliamua kumpiga mkwara ili kusudi ahofie. Naye Moza akajawa na mchecheto, akamjibu kwamba hataweza kabisa kufanya kazi hiyo na vile vile atakwenda kutoa taarifa ya kituo cha polisi ili kusudi alindwe. Unasema utakwenda kutoa taarifa kituo cha polisi? Alistuka kweli kweli Taita Bonge na mwisho kuangua kicheko. Mara baada ya kukatisha cheko lake alizungumza. Na sio polisi peke yake, nenda mpaka jeshini kabisa kutoa taarifa, na hakuna chochote ambacho kitatokea. Nafikiri kwamba hunijui vizuri mimi ni mtu wa namna gani. Sasa basi nitakukomesha ili kusudi hata siku nyingine tena ukisikia jina langu tu basi uzae huku na kimbia. Alikuwa anazungumza vile Taita Bonge. Mara baada ya kuzungumza hivyo alikata simu, na huku alikuwa anamwacha Anti Moza. Alikuwa na uoga mkubwa, alikuwa na hofu pamoja na mchecheto aina yake ndani ya moyo wake. Mwanamke huyu alikuwa anahisi Taita Bonge alikuwa amemharibia siku. Wakati hayo yote yanazidi kutokea baina ya Moza pamoja na Taita Bonge, upande wa pili mzee Hashimu naye alikuwa anafurahia kweli kweli ahueni ya mke wake. Wakati hayo yanatokea huku baina ya Moza pamoja na Taita Bonge, ili hali pia upande wa pili mzee Hashimu alikuwa anafurahia ahueni ya mke wake. Upande mwingine tena huku msituni Balungu, Josh alikuwa anatoka pangoni na kisha kuangaza macho yake huku na kule. Maajabu bado yalikuwa yanaendelea upande wake na kupelekea kubaki mdomo wazi, kwa sababu barabara ya ndege Songo na yule ndege mkubwa kutotokea. Vile vile likazuka jambo jingine tata ambalo hili ilikuwa ni kutomuona mnyama yeyote ule ndani ya msitu huu, jambo ambalo ilikuwa si kawaida. Josh alikuwa anajiuliza alikuwa amekosea wapi. Alishusha pumzi ndefu, chozi jepesi nalo lilikuwa linashuka kwenye mashavu yake, na kisha aliendelea kujiuliza maswali mengi kuhusu hali ambavyo ilikuwa imebadilika upande wake. Balungu ambayo alikuwa anaiona sasa sio Balungu hata ya siku tatu zilizopita. Balungu hii ya sasa ilikuwa imebadilika sana, kwa sababu hakuwa na mnyama hata mmoja ambaye alikuwa anamuona karibu yake. Mbaya zaidi, hata miti pamoja na majani mabichi yalikuwa yameanza kunyauka. Wanyama watakuwa wameelekea wapi? Alikuwa anauliza pale swali Josh. Hajirati anageuka, anatazama huko na kule, anashangazwa na kitendo hicho cha kutomuona mnyama yoyote ule. Pia mwisho wa siku anaamua kumuuliza Josh, ambapo naye hakuwa na jibu la kumpatia zaidi ya kuona kwamba msitu ule ulikuwa umepoteza ile sifa ya kuwa na viumbe wengi ambao wote alikuwa anaishi nao kwa upendo, furaha na amani. Pengine Josh alikuwa amehisi labda ilikuwa ni ndoto, yani hiki ambacho alikuwa anakiona hakipo kwenye uhalisia. Lakini pindi upepo mwanana ulipokuwa unampuliza, ndipo sasa alipoanza kuamini kwamba hicho ambacho alikuwa anakiona kiko kwenye uhalisia wa maisha yake. Viumbe wake wote walikuwa wametoweka katika mazingira tata ambayo hata yeye mwenyewe hakuwa ameelewa kabisa imekuwa vipi. Josh alikuwa anatoa machozi kwa uchungu, na tena alikuwa analia kwa sauti kubwa, na huku alikuwa anapiga kifua chake. Alikuwa anajiuliza maswali, kitu gani ambacho kilikuwa kimetokea, ama ni kitu gani ambacho alikuwa amekosea? Ni jambo gani ambalo alikuwa anataka kulifanya ili kusudi hali ya msitu irejee kama zamani? Kwa sababu hayo ndiyo maisha ambayo alikuwa amezoea kuishi na viumbe mwitu, kufurahi nao pia, na hata kuagiza watu mbalimbali. Kubwa zaidi, usafiri wake wa haraka aliokuwa ameuzoea, huku akimpatia heshima kila sehemu ambapo alikuwa anakwenda, nao alikuwa hauoni kabisa, na ni ule ndege mkubwa. Alikuwa anafanya anaogopa na kuheshimiwa na kila mtu, hususan kwenye ngome zile zote ambazo alikuwa anapenda kuzitembelea mara kwa mara. Lakini sasa ndege huyo haonekani tena.
Na jambo unatakiwa kulifanya hapa mjukuu wangu. Wakati Josh anaendelea tu kujiuliza kosa lake lilikuwa ni lipi, sambamba na kujiuliza jambo gani ambalo alikuwa anatakiwa kufanya ili kusudi hali ya msitu wake irejee kwa mwanzo, ghafla alisikia sauti ilikuwa inazungumza maneno hayo. Haraka haraka aligeuka na kisha kutazama kule ambako ilikuwa inatokea sauti ile ambayo ilikuwa inamuhimiza kwamba kuna jambo alikuwa anatakiwa kufanya. Jambo gani? Kwa jazba na hasira na ghadhabu kubwa, Josh alikuwa anamuuliza pale huyo mtu kwa sauti ambayo ilikuwa imejaa kilio na kwikwi ndani yake. Mzee huyo mara baada ya kuona hali imekuwa shwari ndani ya msitu huu wa Balungu, wanyama wote walikuwa wametoweka, ilibidi sasa ajitokeze hadharani kabisa, licha kwamba alikuwa na kinga ambayo hii ilikuwa inamsaidia ili asidhurike. Lakini kitendo cha wanyama kuondoka kilimpatia nguvu zaidi ya kujiamini kusimama mbele ya Bwana Josh. Hapo mwanzo alikuwa anaogopa kabisa jambo hilo, lakini kabla mzee Komba hajamjibu swali lake Josh, punde si punde Kipwe naye alitoka mafichoni. Binadamu mfupi wa kimo lakini mwenye miaka mingi. Wewe ni nani? Ikabidi sasa Josh apagawe. Alikuwa anamuuliza pale swali Kipwe, na huku kila mara alikuwa anamtazama Hajrati akiwa anahisi kabisa kwamba yeye ndiye chanzo cha yote kutokea. Hata Hajrati alikuwa anahisi jambo hilo la kupakaziwa zigo la lawama, hivyo haraka sana akajitetea kwa sauti ya chini iliyojawa na uoga. Mimi sihusiki kwa chochote kile. Nipo mimi kama mimi tu, tafadhali usifanye ubaya wote ule kwangu. Alikuwa anajitetea vile mapema kabisa Hajrati, na huku alikuwa anatetemeka. Mimi naitwa Kipwe. Kipwe naye alikuwa anajibu vile swali la Josh na wala hakuwa na hata chembe ya uoga. Alikuwa anajiamini kabisa na ufupi wake. Nimefuata mkufu wako ili kusudi uende kuokoa maisha ya mama yako. Aliongeza kuzungumza vile Kipwe. Safari hii alikuwa anajiongea pale ambapo alikuwa amesimama Josh, lakini kabla hata hajamfikia alipigwa teke la nguvu ambalo lilipelekea kurushwa mbali. Alikwenda kudunda kwenye kisiki ambacho kilikuwa kimelewa na mchwa. Hata hivyo hakudhurika, akajikanza kisabuni na kisha alisimama tena kwa mara nyingine tena na kutembea kumfuata Josh. Lakini mara hii akazungumza na Hajrat kwamba amshawishi Josh ili kusudi waende kuokoa maisha ya malkia wao kipenzi, Malkia Sierra. Tukielekea sasa upande wa pili huko Dar es Salaam, Tanzania. Mzee Hashimu anaiona nyumba kama mpya kabisa katika upande wake, na sio yeye peke yake, isipokuwa hata mke wake ilikuwa ni vile vile. Hali hiyo inapelekea wawili hawa kuwakumbuka watoto wao Fatuma pamoja na Hajrati, ambao wote wapo kwenye misitu ya viunga vya msitu wa Balungu. Nyuso zao za furaha zinatoweka mara moja tu mara baada ya kuzitazama picha za watoto wao zilizokuwa zimebandikwa ukutani, nao walionekana kujawa na tabasamu murwa kabisa. Vipi, bado hujapata taarifa zozote kuhusu Hajrati? Mama Hajrati alimtazama mumewe Mzee Hashimu na kisha kumuuliza swali hilo, kwa sababu mara ya mwisho mtoto wake alimwaga kwamba ile safari yao ya kuelekea msituni ilikuwa imeanza. Kwa hivyo tangu siku ile hakuwa na taarifa naye kabisa, kwa sababu alianza kuandamwa na majanga. Hivyo mara baada ya kupata hueni siku ya leo na kuiona sura ya mtoto wake kwenye picha kubwa iliyokuwa ukutani, ikabidi amuulize mumewe kama anazo taarifa zozote kuhusu Hajrat. Japokuwa Mzee Hashimu hakuwa na uhakika kabisa na taarifa, lakini alihisi huenda huko alikokuwa yametokea matatizo makubwa, kwa sababu kitendo cha kumwona Komando Martin akiwa anaingizwa pale hospitali na huku alikuwa hoi, moja kwa moja ilikuwa ni dalili tosha iliyofanya Mzee Hashimu kujua kwamba huko hakukuwa na usalama kabisa. Lakini asingeweza kabisa kumjibu hicho ambacho alikuwa amehisi mke wake, kwa sababu hakuwa anataka kabisa kumpatia pressure, isipokuwa alichokifanya ni kumpatia jibu la kutia moyo. Na Mama Hajrat alifarijika moyoni mwake sanjali na dua kedekede kumwombea. Angefanya kitu gani sasa Mzee Hashimu zaidi ya kumdanganya mkewe? Lakini pia alikuwa anawaza itakuwa vipi pindi atakapopata taarifa kwamba mtoto wake Hajrat alikuwa ameaga dunia, hali ya kuwa ameshamdanganya tayari mke wake kwamba yuko salama na hivi karibuni watarejea Dar es Salaam. Mungu wangu, naomba nisaidie sana katika hili. Mwisho ya yote, Mzee Hashimu alishusha pumzi ndefu na kisha alitoka ndani kwa lengo la kwenda kununua vyakula na mazagazaga mengine yatakayoweza kuzaa mlo kamili.
Lakini alihakikisha usalama unakuwepo kwenye nyumba yake. Kwa alizungumza na mlinzi mfungo wa geti akimsisitiza kwamba asiruhusu mtu yoyote kuingia mle ndani isipokuwa yeye peke yake. Mlinzi huyu anaitwa Aidan. Aidan. Naam boss. Natoka mara moja hapa. Kama unavyoona tayari mama mwenye nyumba amesharejea. Hali yake kidogo imekuwa na unafuu. Nakuomba kitu kimoja hapa Aidan. Na tena unisikilize kwa makini kabisa. Ndio, nakusikiliza vizuri bosi wangu. Usiruhusu mtu yoyote ule kuingia humo ndani mpaka nitakaporejea mimi. Tuko pamoja? Alikuwa anauliza pale swali bosi huyu mzee Hashim. Aidan alikubaliana na matakwa ya bosi wake, na sasa anafungua geti na kisha mzee Hashim anatoka nje na huku akiwa ndani ya gari lake. Safari ilikuwa ni kuelekea kutafuta chakula kwa ajili ya mke wake sambamba na matunda ya hapa na pale. Kwenye moja kati ya mgahawa maarufu sana hapa Dar es Salaam kwa sababu ya aina nzuri ya upishi wa vyakula vyake, mandhari ya kuvutia, achilia mbali utaratibu wa uuzaji wa vyakula na kadhalika, ndipo alikuwa anawasili mzee Hashim. Naye anakuwa ni miongoni mwa watu wanaoegesha magari sehemu maalum ambayo ilikuwa imeandaliwa kwa ajili hiyo. Anapatiwa huduma upesi na kisha akarejea ndani ya gari lake ili kusudi kuelekea sokoni kununua matunda na kisha kurejea nyumbani. Lakini kabla hajafungua mlango wa gari lake, ghafla mbele yake anatokea Zamaradi. Sura ya mwanamke huyo ilikuwa ni ngeni kabisa katika macho ya mzee Hashim. Kumbuka kwamba Zamaradi ndio yule mwanamke ambaye alikuwa anajua siri yote kuhusu mtoto yule ambaye sisi tunajua kwamba anaitwa Angel na alikuwa amefanana kwa asilimia 100 kabisa na Fatuma. Je, Zamaradi ni kwamba alikuwa amekuja kutoboa siri kwa huyu mzee Hashim? Kwa sababu Fatuma alikuwa ni mtoto wa mzee Hashim. Angel alikuwa amefanana kwa kila kitu na Fatuma. Uhusiano kati ya Angel na Fatuma ulikuwa vipi? Tutaanzia hapa hapa katika sehemu ijayo.